Kauli ya Ally Kamwe kuelekea mchezo wao wa mwisho wa kuhitimisha makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika ni kumfunga AL AHLY ili kupata faida ya kuongoza kundi la ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini kubwa zaidi, Yanga alikuwa anatamani kukutana na mshindi wa pili wa makundi mengine, lakini kwa bahati mbaya Yanga amefungwa na AL AHLY na kusalia nafasi yake ya pili. Mara baada ya Yanga kufungwa, AHMED ALLY, msemaji wa Simba, ameweza kuandika hivi: sio kila timu inaweza kuongoza kundi mbele ya AL AHLY na sio kila timu inaweza kufuzu robo fainali kwa kufikisha alama 9. Hayo mambo anaweza mnyama tu. Tukutane kwa Mkapa tukafuzu kwa alama 9. Mwanasima, hakikisha unakata tiketi yako. Hii ni nukuu ya AHMED ALLY mara baada ya mchezo wa Yanga na AL AHLY kutamatika na Yanga kusalia nafasi yake ya pili, huku Yanga alikuwa anatamani kuongoza kundi lake la ligi ya mabingwa barani Afrika ili aweze kukutana na mshindi wa pili wa makundi mengine. Lakini pia Yanga angeshinda mechi yake ya leo, pia alikuwa na uwezo wa kukutana na Simba ambaye Simba anaweza kuwa mshindi wa pili lakini sio mshindi wa kwanza kutokana na nafasi yake katika kundi lake la ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini kwa upande wa Yanga ameshindwa kufua dafu na amesalia na pointi zake 8, lakini Simba akishinda kesho anapata pointi 9 na anakuwa wa pili katika kundi lake la ligi ya mabingwa barani Afrika. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.